إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. خطبة leo tazungumzia aqwalul a'immati fi ittiba'i sunnah wa tarki aqwalihi al-mukhalifa laha, maneno ya wanachuoni wetu na maimamu wetu katika kufata sunna na kuacha maneno yao yatakao kwenda kinyume na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Anayefuatwa ni Mtume, anayefuatwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hao maimamu wote wanajitahidi katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna wakati wengine wanateleza, ni wanadamu, lakini lengo lao ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya wafuasi au baadhi ya wakereketwa wa madhehebu, wao wanawafuata maimamu hata katika makosa. Ukamwambia hili jambo halifai, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hivi, akwambia la, imamu wangu Abu Hanifa, imamu wangu Shafi, imamu wangu Ahmad, imamu wangu Malik amesema hivi. Sa huyo itakuwa amemwasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sababu maulama asema ma jaa min alquran qabilna wa ma jaa min as-sunna lam nardud. Ile ile ukuja katika Qur'an tunaikubali na kuichukua, na ile ile kuja katika sunna hatuirudishi. Sahawa maulama ni wanadamu, wao walijitahidi sana kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna baadhi ya masala fulani wameteleza. Sasa sisi hatutafata katika mambo yao waliokosea. Khutba ya leo nimewataja hawa maimamu wanne, lakini asli yake katika kitabu cha Sheikh Albani katika muqaddima wa sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam ameelezea kiurefu. Imamu wa kwanza Abu Hanifa, ambaye jina lake ni Nu'man bin Thabit rahimahullah. Kuna watu wanaitwa Ahnaf, wanamfuata Abu Hanifa, hasa hasa Wahindi, Wapakistani wengi hawa utawapata sana wanakwenda na madhahabu yake. Asema rahimahullahu taala, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, itakaposihi hadithi basi ni madhehebu yangu. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi yote itakaosihi basi ndio madhehebu yangu, ni lazima wafuasi wangu mumfuate Mtume alayhi salatu wassalam. Maulama anasema idha sahha alhadith wa kana ala khilafi almadhhab, itakaposihi hadithi na ikawa imekwenda kinyume na madhehebu yake Abu Hanifa, basi watu wanaifanyia kazi ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuifanyia kazi haimaanishi kuwa umeacha madhhabu yako. Kauli ya pili, Imamu Abu Hanifa rahimahullah ta'ala akasema la yahillu li ahadin an ya'khudha biqawlina ma lam ya'lam min aina akhadna. La yahillu li ahadin, si halali kwa mtu yoyote, an ya'khudha biqawlina, achukue maneno yetu, ma lam ya'lam, yani awe hajui, min aina akhadna, tumeachukua wapi. Sasa si halali kwa yoyote ambaye Achukue maneno yetu wala hajui maneno haya tumeyachukua wapi. Katika riwaya nyingine Abu Hanifa rahimallahu ta'ala akasema haramun ala man lam ya'rif dalili an yufti bikalami, ni jambo la haramu mtu anaandikiwa madhambi ikiwa mtu hajui dalili yangu katika masala fulani. Mathalan katika masala fulani imezungumza sikutaja dalili. Sasa ni jambo la haramu kwa mtu asiyejua dalili katika masala yangu an yufti bikalami, atoe fatwa kwa maneno ya Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Na huu ni ugonjwa baadhi ya watu. Utamwona mtu ajilopokea maneno hasa masufi, Imamu Shafi amesema, na ukichunguza si kweli. Katika kauli nyingine Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala akasema idha qultu qawlan, nitakaposema neno lolote, yukhalifa kitab Allah, idha qultu qawlan yukhalifu kitab Allah, nitakaposema neno lolote ambalo litakwenda kinyume na kitabu cha Allah wa khabara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na habari ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuonesha wazi kuwa Imamu rahimahullah ta'ala anaweka wazi kuwa utakapoona kuwa mimi nitakapozungumza jambo lolote likawa linakwenda kinyume na kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, basi usichukue maneno yake. Kisha katika maneno mengine akasema fa innana basharun, sisi ni wanadamu, naqulu alqawl alyawm wa narji anhu ghada, leo tunasema neno hili, kesho tunafanya taraji, tunarudi katika neno la jana tulisema. Sasa hawa ni wanachuoni wetu. Haya ni maneno ya Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Katika imamu wa pili al-Imamu Malik rahimahullah ta'ala, utapata baadhi ya nchi kama sehemu za Algeria kule, Jazair, Maghrib, Morocco, Tunis kule Tunisia, Mauritania na baadhi ya nchi utaona nafuata madhhabu Malikia. Ukawa unamuelezea mtume amesema hivi, akwambia Imam Malik amesema hivi. Imam Malik rahimahullah ta'ala asema innama ana basharun, hakika mimi ni mwanadamu, ukhti wa usib, ninakosea ninapatia, fandhuru fi ra'yi, angalieni rai yangu katika ilmu yangu, fakulu ma wafa alkitaba was sunna, yote yatakawafikiana Qur'an na sunna, fakhudhuhu, yachukueni, wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunna, na yote ambayo yasiyafikiana Qur'an na sunna, fatrukuhu, yaacheni. Haya ni maneno ya Imamu rahimahullah ta'ala. Sasa anatuwekea msingi kuwa mimi ni mwanadamu, nakosea na napatia. Ikiwa nitazungumza katika masala ikawa nimepatia katika Qur'an na Sunna, chukueni maneno yangu, lakini mkiniona kuwa nimekosea, acheni maneno yangu, fateni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kauli nyingine Imam Malik rahimahullah ta'ala sema laysa ahadun ba'da an-nabii sallallahu alayhi wasallam illa yu'khadh min qawlihi wa yutrak illa an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Laysa ahadun, hakuna mtu yoyote, baada an-nabii sallallahu alayhi wasallam, baada mtume sallallahu alayhi wasallam, illa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak, isipokuwa maneno yake huchukuliwa na maneno yake huachwa, isipokuwa mtume alayhi salatu wassalam. Hivi ndio kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni lazima uyachukue maneno ya mtume alayhi salatu wassalam. Vile vile katika kauli nyingine Imam Malik rahimahullah ta'ala sema idha sahha alhadith fa huwa madhhabi, hadithi itakaposihi basi ni madhehebu yangu. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika imamu watatu al-Imamu Shafi rahimahullah, ambaye hapa katika nchi ya Kenya, nchi ya Tanzania na nchi nyingi sana wanafata madhehebu yake. Na Imamu Shafi rahimahullah taala alikuwa ni mtu wa sunna, wala hakuwa ni mtu wa bid'a, kinyume na masufi. Masufi wengi sana wao wanajisifu na maimamu ambao walikuwa ni imamu wa sunna, kama Nawawi rahimahullahu taala alikuwa ni mwanachuoni wa sunna, kama Ibn Hajar rahimahullahu taala alikuwa ni mwanachuoni wa sunna, Lakini madhehebu yake ilikuwa ni madhehebu ya Shafi. Sa Imamu Shafi rahimahullah ta'ala sema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi itakaposihi ndiyo madhehebu yangu. Sa inatakania kwa kila Muislamu aangalie kusihi kwa hadithi. Katika maneno mengine akasema Imamu Shafi rahimahullah ta'ala, kullu hadithin anin nabii sallallahu alaihi wasallam fahuwa qawli, kila hadithi inayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo maneno yangu. Wa in lam tasma'uhu minni, hata kama hamjanisikia mimi nikizungumza. Kila hadithi inayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kauli yangu, hata kama hujanisikia mimi nikizungumza. Vile vile Imam Ash-Shafi rahimahullah ta'ala katika maneno mengine akasema, kullu ma qultu fakana anin nabii sallallahu alaihi wasallam khilafa qawli mimma yasihhu fahadithu an-nabii aula fala tuqalliduni. Asema Imamu Shafi rahimahullah ta'ala, kila nitakalolisema ikawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kinyume na maneno yangu kutokamana yale yaliyosihi, basi hadithi ya Mtume ni aula kufuata kuliko maneno yangu, wala msinifate kiupofu. Vile vile al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala asema, idha ra'aytumuni aqulu qawlan wa qad sahha 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khilafah fa'lamu anna aqli kadhahab. Asema Imam Shafi rahimahullah ta'ala, idha ra'aytumuni aqulu qawlan, mtakaponiona mimi nasema neno lolote, waqad sahha 'ani nabii sallallahu alayhi wasallam, na hakika imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kinyume na haya niliyosema, fa'lamu anna aqli kadhahab, jueni kuwa akili yangu sipo tena, nimekuwa mwandazimu. Kuonesha wazi kuwa maulamaa walikuwa wakimuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume na masufi leo wanamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika maneno yake al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala asema, kullu mas'alatin sahha fiha al-khabar an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda ahli an-naqli bikhilafi ma qultu fa ana raji'u anha fi hayati wa ba'da mauti. Asema Imam Shafi rahimahullah ta'ala, kullu mas'alatin, mas'ala yote, sahha fiha al-khabaru, yamesihi habari hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale maulama kinyume na mimi ninavyosema, basi jueni kwa mimi nimerudi katika kauli hiyo katika uhai wangu na baada ya kufa kwangu. Akaendelea vile vile Imam rahimahullah ta'ala akasema, Imam Shafi rahimahullah ta'ala, ajma almuslimuna ala anna man istabana lahu sunna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam yahillu lahu an yad'aha liqawli ahad. Hii ni ijmaa ya wanachuoni kuwa kwa mtu yoyote itakapomdhihirikia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai, si halali kwake yeye kuiacha kwa kauli ya mtu mwingine yoyote. Haya ni maneno ya Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala. Imamu wanne al-Imamu Ahmad rahimahullah. Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala asema, na hii katika Imamu Ahmad rahimahullah, hawa ni Hanabila, na hasa hasa utapata ni nchi ya Saudia na zile nchi za Khalij pale zinaingia Kuwait na nyinginezo, unazipata madhhabu ni Hanabila, wanaifuata Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Asema, man radda haditha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa huwa ala shafa halak, yule ambaye atakayerudisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu yuko na karibu na kuangamia. Ndugu zangu katika imani, kuelezea hotuba hii ya leo ni kuondoa utata wa baadhi ya watu. Nimerudia tena, hawa maimamu hawakuambia watu wawafuate. Hawa maimamu lengo lao wanataka watu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio kaona maimamu katika nyusia zao walikuwa wakisema, mtakapoona maneno yetu yamekwenda kinyume na maneno ya Mtume, basi acheni maneno yetu, fateni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini leo sivyo. Leo sivyo, wengi katika Waislamu wanamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafata maulama katika batil. Na hili ni jambo la hatari, ni jambo la hatari. Anayefuatwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Siku moja Ibn Abbas radhiallahu anhuma anawaambia wanafunzi wake, Mtume amefanya kadha kadha wa kadha. Wale wanafunzi wanamwambia, lakini Abu Bakr, Umar wamefanya kadha kadha kadha. Akawaambia, mimi nawaambia Mtume, nyinyi mwanaambia Abu Bakr na Umar, nachelea isije ikaja mvua ya mawe ikawapiga ikawaangamiza. Sasa wenye kufuatwa ni Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini ni jambo la matatizo. Tukizungumza hivyo, kumalizia khutba, mambo mengi ya uzushi, mambo mengi ya uzushi yamezushwa baada ya hawa maulama. Hawa maulama walipoondoka ndiyo mengi ya uzushi yameletwa. Tunawaambia masufi watuletee katika kitabu cha Imamu Shafi ama Abu Hanifa ama Ahmad ama Malik rahimahullahu taala waliohalalisha kusherekea mazazi ya Mtume, watuletee, hawatapata. Huu ni uongo wao, na hao walioleta maulidi ni mashia. Sasa Muislamu ajue ukisherekea maulidi nyumbani kwako wewe uko pamoja na mashia, kwa sababu mashia al-Ubaidiyun al-Fatimiyun hawa ndio walioleta kidonda kisichopoa, kidonda sugu cha maulidi. Maulama hawakuzungumza katika vitabu vao. Maulama sita, umahati sita, al-Imamu al-Bukhari wa Muslim wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa Abi Daud wa Tirmidhi, hawa wote hawakuzungumza. Jambo la maulidi limekuja mwaka 400. Umekuja mwaka wa 400. Tunalipinga kwa dalili. Hatuendi kibubusa wala kichwa kichwa. Sasa Muislamu ni lazima achunge, anayefuatwa ni Mtume. Ndio kuona hawa maulama wanatuhimiza tumfuate Mtume sana sana. Leo kuna baadhi ya watu hawajielewi, hawajifahamu. Mtu anakwenda na masuala yake, tumbo kubwa kama pipa, hajali tu. Wewe umwambia Mtume amesema hivi, Abu Hanifa amesema hivi. Katika kosa latokea kwa baadhi ya Waislamu, hasa hasa swala ya alfajiri. Utamwona mtu ameingia msikitini, amempata imamu anaswalisha alfajiri, yeye anajifanya kuwa anaswali sunna. Ukimwambia unamkhalifu Mtume, njoo uswali faradhi kisha utaiswali hiyo kablia, kwambia la, qala al-imamu al-a'zam, amesema Abu Hanifa. Sa Abu Hanifa na Mtume nani bora? Kumalizia khutba ili swali, kuna sehemu fulani nilikuwa ni imamu naswalisha, nikapatiwa habari, nikamuona bwana mmoja. Siku hiyo aliswalisha muadhini wangu, mimi nikachelewa, nikamuona bwana mmoja anaswali peke yake. Nikamuuliza baada ya swala, ulikuwa unafanya nini? Anaambia ilikuwa naswali sunna. Sasa namwambia Mtume sala sala amekataza, idha uqimati sala fala sala illa almaktuba. Haya ni maneno ya Mtume, sala itakapokimiwa hakuna sala isipokuwa sala ya faradhi. Asema qala al-Imam al-A'zam, amesema Imamu Abu Hanifa. Jahili mkubwa huyo. Sasa haya ni matatizo ya Waislamu wengi. Ndugu zangu katika imani, ni lazima tusome. Mimi narudia hili neno, ni lazima tusome. Bila kusoma tutaleta fujo misikitini. Ukiwa unazungumza kitu utamwona mtu anajishtukia, umenilenga mimi. La, watu wasome. Leo Waislamu wengi sana wataka kufanya ibada tu kimajaka majaka, hawataki kusoma. Ramadhani yaingia, Ramadhani yaingia, ni lazima mtu ajue ahkamu za kufunga, ajue mambo ya sunna, ajue mambo yenye kuanzisha saumu. Watu hawataki kusoma. Watu hawataki kusoma, lakini wana muda kuangalia Champions League, kuangalia La Liga Premium, wana muda kuangalia na wanatenga muda. Siasa atazichunguza za nchi nzima, lakini kwa chini kusoma mtu hataki kusoma. Hatuna udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tusome, kwa sababu elimu ni kila kitu. Ikiwa wewe huna elimu, ibada haikubaliwi. Makosa mangapi tunaona leo katika msikiti? Mtu wamkataza kosa, bado anarudia kosa lile lile. Lakini akiambiwa jambo hili ukilifanya utapata ugonjwa saratani, pale pale mtu analiacha. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.